Miji ya Bunagana, Kibumba, Rutshuru, Kalengera na Kiwanja ni miji muhimu kwa biashara, kilimo, ufugaji na pia muhimu katika kutoa huduma ya chakula kwa wakazi wa Goma na miji mingine Kivu Kaskazini. Miji hii pamoja na vijiji kadhaa wilayani Rutshuru, Masisi na Nyiragongo vinaendelea kudhibitiwa na waasi wa M23 kwa zaidi ya mwaka mmoja, ambapo wakazi wake wengi wamekimbilia Goma. Sasa hivi baadhi ya wananchi walioshindwa kukimbia mapigano wanakabiliwa na hali ngumu ya maisha, ni pamoja na ukosefu wa huduma muhimu kama vile shule kwa watoto na huduma ya afya, ambapo hospitali hazina uwezo wa kuwahudumia wakazi wa maeneo hayo.
Maisha tunaona kimaisha inatutupa, hatuna tunakula tukule vizuri, tunateswa tupate kwa pesa, hakuna kitu tunapata kwa mashamba, tunaenda tuiwa na woga, hatuna raha katika ndani ya mji ya Kalengera kwa sababu hatuchungwe vizuri, hatuna chochote. Tuko tunatembea tu ni kwa kutembea me, hakuna kazi fulani yenye tunafanya, hatuna kazi, hakuna kitu chenye tunapata, hakuna watoto wetu, hakuna kitu chenye wanapata, na watoto wetu hawasome, tunaikala tu hivi hivi kugaragara ndani ya barabara, hakuna kazi.
Kasimwe Habimana ameomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufanya liwezalo kuhudumisha amani na usalama katika eneo lao na kuruhusu kwa haraka shughuli za kibiashara na miji mingine.
Serikali tusaidie tuweze kuwa na usalama ndani ya mji wa Kalengera, Rutshuru yote mzima tuwe na usalama.
Hivi karibuni waasi wa M23 wameanza kujiondoa katika baadhi ya miji na kuyakabidhi maeneo haya kwa wanajeshi kutoka Afrika Mashariki, Uganda, Kenya, Sudani Kusini pamoja na Burundi, ikiwa ni njia moja ya kusimamisha mapigano kati ya jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na waasi wa M23. UPDF imekuwa katika maeneo ya Bunagana, Rutshuru pamoja na Kiwanja, na sehemu nyingine itapelekwa katika maeneo ya Mabenga katika mbuga la wanyamapori la Virunga. Wanajeshi hawa wameombwa kuweza kulinda wananchi wakisubiri mikataba ama maridhiano kati ya M23 na serikali kutekelezwa. Waasi wa M23 wamekuwa wakiomba mazungumzo na serikali, lakini serikali ya Kinshasa ikisema kwamba haitaki.
Tumekuja hapa kuleta amani na kuhakikisha michakato ya kukaa kwa wale ambao wanahusikana, kuwapatia nafasi ya kukaa wakaanza kuzungumzia amani katika ya kikundi cha mawazo wa M23 na serikali.
Makamanda wa jeshi la Afrika Mashariki wamesema kwamba maeneo yalikuwa chini ya M23 yana shida kubwa ya ukosefu wa huduma ya afya, shule, ukosefu wa biashara, kwani serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haijaruhusu shughuli za kibiashara na safari za magari na watu, japokuwa waasi wa M23 wametangaza kuyakabidhi maeneo hayo kwa wanajeshi wa Afrika Mashariki EAC.
Chenye tunatuma chenye tunaona tupendekeze sana ni kuona eti watoto wachanga hao ambao wako nyumbani wanaenda kwa shule, watu wanapata matibabu kutoka kwa mahospitali, na hii barabara kutoka Bunagana mpaka hadi Goma imefunguliwa ili watu waanze kupata vitu kutoka kwa masokoni ya nje. Zaidi watu wa hapa ni walimaje na ni wafugaji, wako na mifugo, wako na mashamba. Lakini shida ni baada ya kutoa vitu vyao mashambani, hawana sehemu yenye wanaweza wakauza ili wakapata pesa za kuwasaidia kwa vitu vingine.
Vita vinavyoendelea kati ya M23 na jeshi la serikali vimesababisha wakazi kuhama makazi yao na kuwa wakimbizi katika taifa lao, wanaobaki kwenye vijiji wakikosa huduma muhimu, ambapo waathirika wakubwa ni watoto na wanawake.
Tunahitaji musaada ya kukula na njala natuua na kukosa mbegu na kukosa dawa.
Munaona wakati yenye vita ilikuwa, watoto wetu hawasome, watoto wa mingi wanagaagaa kwenye mtaa.
Sie hitaji yetu ni kusema boda zifunguliwe, Tupate Yani tupate barabara tu, maana vitu vya Uganda vitoke Uganda vifike mpaka Goma. Sisi hitaji yetu ni kusema tuchuruze, ni hiyo tu.
Maeneo yanayokuwa chini ya utawala wa M23 kwa sasa yatabaki chini ya uongozi wa jeshi la Afrika Mashariki EAC, huku uongozi wa M23 ukisema hautaki jeshi la serikali FARDC kufika katika maeneo hayo kabla ya mazungumzo. Mazungumzo ambayo Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amekuwa akiyatupilia mbali, kwani serikali inashutumu waasi hao kuungwa mkono na Rwanda, wananchi wakiomba amani na usalama wa kudumu ili warudi katika maisha yao ya kawaida kuliko kubaki kambini katika ukimbizi. Austere Malivika, Sauti ya Amerika.